Na kwa Jay ahame tu kabisa mahali hata kwenye mtu unapanda na 50 ndio ufike pale, na ahame mbali na kwao. Sasa kwenye yule mzee ampati na huyo mama ampati. Si vizuri kuchukua mtoto wa mtu alafu baadaye unataka kumuua. Angemwacha akatesekea barabarani, ama angemwacha akaokotwa na mwingine, ama angemwacha aendelee na kuwa chokora, lakini si eti kumtoa kwenye unamtoa tena baadaye unakuja kumgeuka kwa sababu ya makosa yako. Si poa. Imagine kama mtu unajua hauna roho ya kusaidia mtu mpaka mwisho, iwe kwa uzuri ama kwa ubaya, achana na yeye, wachana tu na yeye. Alafu ni yatima. Ai, kuna mama mmoja ameongea pale, ni kama hakujua, lakini akaanza kusema eti ni vizuri uende, hii pesa tunakuchangia, ni vizuri uende kwa wazazi wako ukaombe msamaha wakubariki pia. Unajua John akasema yeye akawa anaitikia, ni kama alishindwa kumwambia sina wazazi, alafu akawa anaitikia mpaka akapanguza machozi. Ah, nimeumia, nimesikia vibaya.